Karibu katika makala ya michezo ya MshikemshikeViwanjani. Hivi leo utakuwa nami Omary Katanga, uniazime yako macho na masikio nikupitishe kunako taarifa mbalimbali za michezo tulizokuandalia kwa ajili yako. Mabingwa wa kandanda nchini Yanga wameweka rekodi ya kipekee ya kuwa timu ya kwanza nchini kutinga fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuichapa Marumo Gallants ya Afrika Kusini mabao 2-1 kwenye mechi ya marudiano iliyomalizika usiku huu uwanja wa Royal Bafokeng mjini Rustenburg nchini Afrika Kusini na kuiondosha kwa ushindi wa jumla ya mabao 4-1 katika hatua ya nusu fainali. Magoli yamefungwa na washambuliaji hatari Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda. Yanga wanaisubiri fainali kati ya USM Alger ya Algeria ama ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambazo zinakutana saa 4 usiku huu katika mchezo wa marudiano wa nusu fainali nyingine ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Kutinga fainali kwa Yanga ni heshima kwa klabu hiyo na ni heshima pia kubwa kwa soka la Tanzania kwa ujumla wake, kwa sababu hakuna timu ambayo imewahi kufikia hatua hii kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na sasa hivi najiunga na Innocent Alois kutoka jijini Mwanza. Kama unanipata vizuri, hebu tueleze kinachoendelea huko kwa sasa Mwanza.
I see, hapa Mwanza kiukweli kabisa kwamba watu wako na shangwe, na hapa nilipo nipo katika moja ya kibandaumiza maarufu sana, maarufu kwa Madega, eneo ambalo pia kuna tawi la wanayanga. Nimewafuata hapa hapa, na kama unavyoweza kuona hapa nyuma yangu wengi wamejazana baada ya kushuhudia mtanange huo. Si nianze na nani hapa? Naona watu wote kama watu. Tuanze na mwenyekiti wa tawi la Yanga Mwanza mjini.
Ndio hapa hapa.
Tuambie kwanza, umeonaje mchezo na mapokeo yako kwa mara ya kwanza Tanzania?
Pongezi zote kwanza nazipeleka kwa kocha kwa sababu ametoa surprise tangia tukianza ya mashindano, alikuwa anaonyesha surprise. Yanga imekuwa ina mchezaji muhimu. Kwa hiyo tunaona kabisa Yanga jinsi ilivyotengeneza ukomavu. Cha msingi ni kuwaunga mkono na kikosi hichi kibaki zaidi ya miaka 3 mpaka 4, Yanga itafanya maajabu katika nchi hii.
Asante sana. Una break kamera. Naam, hebu tuambie mchezaji gani ambaye kwa leo hii pengine umeona amekufurahisha katika mchezo?
Mchezaji wangu ambaye amenifurahisha sana Fiston Kalala Mayele, kwa sababu yeye ni striker ambao amewafunika wa striker wote Tanzania. Tunakubaliana sisi wote, GSM wamefanya kazi kubwa kumleta huyu mtu.
Naam, hebu tuambie, dakika 90 zimemalizika, kwa mara ya kwanza Yanga imeweka historia. Hebu tueleze furaha yako katika mchezo.
Furaha niliyo nayo haina kifani. Matokeo haya ni juhudi za wanayanga wote, ukianzia kwa viongozi.
Naona watu maneno yanawaishia. Hebu tuambie majina yako, lakini tuambie.
Kwa jina kwanza naitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sereyanga, wengi hupenda kuniita Ngariba wa Mnyama. Kwa sasa ni semaji staafu la tawi la Yanga Mwanza mkoa. Kubwa la yote ni dhidi ya ushindi wa chachu ya leo. Tulianza na Ansi Prujim, tukaja tulianza na Sodo Vikimicho, Yanga ikaimarika, tukaja kwa Ansi Prujim kamba kamba tena, Yanga ikaimarika. Leo tuna kocha mchezaji, mimi namuita kocha mchezaji Sodo Viki nani
Asante sana. Naam. Hebu tuambie, unadhani kulikuwa na ugumu kiasi gani kupenya katika hatua hii?
Kwanza nimpongeze kwanza kocha wetu.
Majina yako?
Naitwa Edison Kashinde, ni mhasibu mstaafu wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Kwanza mimi nipende kuwapongeza viongozi, wamefanya kazi kubwa sana, na pia vile nimpongeze mfadhili wetu Bwana Galibu, yuko vizuri kwa kweli, endelee kuwashikilia timu iendelee kufanya vizuri kwa sababu
Kulikuwa na ugumu gani? Yaani unaona kulikuwa kuna urahisi gani pengine yenyewe kupenya katika hatua hii?
kwa kweli ilikuwa sio rahisi, sababu mechi ilikuwa ni ngumu, na vile vile nimpongeze sana kocha. Kocha yuko vizuri sana kocha. Na endelee kuwepo Yanga miaka yote mpaka sanamu tumwekee sanamu pale Jangwani.
Asante sana. Watu wanasema kwamba timu ambayo imekutana nayo katika hatua hii ya nusu fainali ni dhaifu, kwa sababu hata ukiangalia katika msimamo wao ni timu ambayo iko chini kabisa. Pengine hili wewe unaizungumziaje?
Mtu akiongea hivyo kwanza ni mtovu wa nidhamu. Ukisikia mtu anaongea Hashim Omar Ramadhani aka Inspector J Plus.
Majina yako?
Naongea mimi ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Nasema timu yetu imeimarika na ni imara zaidi. Kocha apewe sifa, apewe maua. Kocha tunamjengea mnara Mwanza. Sawa eh? Tunamwekea sanamu. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana. Nasema hivi kwa sababu naamini, lakini kabla sijamaliza, watu sasa wapate chachu ya kwenda Singida kuchukua kombe lingine.
Wanasema wapinzani wenu walikuwa ni wadhaifu.
Udhaifu gani? Wale ni wazuri, timu nzuri sana ile. Anasema mdhaifu aje hapa tuongee naye, tucheze naye.
Mtaje.
Sawa, naona kuna shabiki amesimama muda mrefu sana hapa.
Haya.
Hebu tuambie kwanza mapokeo yako katika hatua hii ambayo timu yako imefikia.
Mimi jina langu naitwa Avi Kibake, ukipenda muite mzee wa kukabia juu juu. Kwa kweli Yanga sasa hivi ni nzuri, mwangalie Nabi. Kila siku anakubadilishia wachezaji, anakuletea hiki. Angalie build up ambazo zilikuwa anazitoa Msonda kwenda kwa Kisinda akashindwa kufunga bao. Lakini angalia Mayele anatoa mtu katikati anaenda anascore goli. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni kunenepa. Yanga sasa hivi ni kunenepa, tutachukua makombe. Wenzetu wakajipange, watengeneze timu, waache majungu. Tunataka watengeneze timu kama Yanga.
Asante sana, asante sana, asante sana. Na labda tu kwa kuwakumbusha Watanzania ni kwamba huu ni mwaka wa 10 tangu Azam TV kuanzishwa. Kwa hiyo wakati Azam TV tunaadhimisha miaka 10, ushindi wa Yanga kuelekea katika fainali za mashindano ya shirikisho, bila shaka ni dhahiri kwamba anasemaje? Makolo, basi ngoja subiri kwanza. Kwa hapa Mwanza sasa hivi sina la ziada, bali nirudishe tu kipaza sauti studio ili tuendelee na makala hii.
Naam, shukrani sana Innocent Alois. Najua wingi wa watu hapo isingekuwa rahisi kuwamaliza wote kuzungumza kwa jinsi ambavyo wamekuwa na furaha kubwa sana. Na hapa studioni ninaye mwenzangu Rashid Seifu. Mambo vipi mzee?
Bwana kwema.
Ehe. Hii furaha inasababishwa na nini kwa hali ambayo umeingia nayo hapa studio?
Well, nafikiri ni historia imeandika kwenye nchi yetu kwa klabu kama ya Yanga kuweza kuingia na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam.
Yes, kwa mara ya kwanza Azam TV inatimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, lakini miaka 10 hii inahitimishwa na historia ambayo imeandikwa leo na Yanga.
Ndio.
Kuna mahusiano makubwa sana kati ya tukio hili na hili ambalo nalizungumza kwa Yanga, kwa sababu thamani ya ligi yetu na hichi ambacho tunakiona nguvu kubwa ambayo vilabu vyetu vimekuwa navyo katika hii miaka 10 imetokana zaidi na uwekezaji ambao Azam wameipa na thamani ambayo wamekuwa nayo, na leo Yanga wamedhihirisha kwa nini Azam TV hii miaka 10 imekuwa na manufaa kubwa sana.
Naam.
Wameingia kwenye historia kubwa sana ya kufika fainali. Haikuwa rahisi, pengine wakati ambapo msimu unaanza hakuna mtu ambaye yeyote ambaye alikuwa anawahi kufikiria kama kuna timu kutoka Tanzania inaweza kufika katika fainali ya michuano ya CAF, aidha kwenye ligi ya mabingwa ama kwenye hili kombe la shirikisho ambalo Yanga wameingia.
Ndio. Ingeweza kufikia.
Kwa hiyo ni historia kubwa sana kwa nchi yetu imefikiwa leo hii.
Ndio. Katika hali ya kawaida baada ya mechi ya kwanza kuchezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Yanga kufanikiwa kupata ushindi wa mabao yale mawili, ikawa ni kama ni mtaji ambao wameingia nao kwenye mechi hii ya marudiano, na watu wengi walikuwa wanaipa nafasi pia, sawa Yanga itafanikiwa kutinga kwa sababu ina mtaji huo wa magoli mawili, lakini bado wakawa wanaitazama Marumo kama ni timu ambayo ni kali, hasa ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Wewe binafsi ulionaje kwamba kulikuwa na urahisi wowote Yanga kufanikiwa kuingia fainali?
Kwa hiyo nafikiri haikuwa mechi rahisi kwa wale ambao tulikuwa tunatazama mpira kutokea mechi hii yote Yanga ameshinda, lakini alikuwa na possess mpira ama ambaye alikuwa anamiliki mpira alikuwa ni Marumo. Lakini hata kwa mechi ya kwanza nafikiri Marumo walitengeneza baadhi ya nafasi. Kilichotofautisha nafikiri ni kwanza mbinu ambazo walikuwa nazo Yanga kupitia kocha wao Mohamed Nasreddine Nabi. Amefanya kitu kikubwa sana, lakini utofauti ambao wapo nao Yanga katika safu yao ya ushambuliaji, unapokuwa na mtu kama Fiston Mayele ambaye tayari unaweza kusema katika washambuliaji bora Afrika namba watatu ambao bora unaweza kumweka yeye kwa sababu amefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, ameshaonesha hilo dhidi ya timu tofauti tofauti kutoka kwenye nchi tofauti tofauti. Hakuna njia yoyote ya kusema hayupo katika washambuliaji bora kwenye ligi za ndani ya bara la Afrika kwa kile ambacho amekifanya. Angalia nafasi ambazo alitengeneza leo Marumo, Marumo Gallants, lakini angalia individual brilliance, wanasema jitihada binafsi na ubora ambao alikuwa nao Fiston Mayele kwenye goli la kwanza, kile ambacho alichokifanya mpaka anaenda kufunga, kwenye goli la pili kile ambacho alichokifanya, unaona kuna utofauti ambao alienda kuweka. Kwa hiyo haikuwa rahisi, sio rahisi, na mpaka wamefika hapa wamestahili na wamefanya kila jitihada. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa rahisi. Yanga wameingia kwa mkakati kutokea kwenye benchi la ufundi na maandalizi ya ujumla.
Na wamestahili kufika ambapo hapa wamefika.
Sawa, lakini kocha Mohamed Nasreddine Nabi anatajwa na majina mengi sana. Profesa ndio jina ambalo limemkaa na sababu kubwa ya kuitwa hivyo ni vile ambavyo amekuwa anauona mchezo na kuubadilisha wakati wowote na matokeo anakuja kuyapata. Wengine wanamuita kwamba ni master of game changer. Akikaa akiangalia mpira jinsi ambavyo unakwenda, akiingia chumbani, akitoka, anakuja na mambo mengine tofauti na anakuja kupata matokeo ya ushindi kama hivi ambavyo amefanikiwa kutinga hatua hii. Unamzungumziaje?
Yes, nafikiri yeye ndo alikuwa ni nahodha wa jahazi la Yanga kutokea mashindano yanaanza mpaka ambapo amefika.
Ndio.
Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana, amewapa baadhi ya vijana ambao hatukutegemea kama ungepata nafasi, kina Clement Mzize, Fiston Mayele.
Man of the match kwako leo Faisal Mayele. Asante sana Rashid.
Asante sana.
Ni mwenzangu Rashid Sefu huyo akitoa tathmini yake, uchambuzi wake jinsi ambavyo ameufahamu na kufuatilia kwa umakini mkubwa sana mchezo huu wa marudiano wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika na Yanga kufanikiwa kutinga fainali kwa jumla ya mabao 4-1. Tunakwenda mapumziko kidogo, tutarejea tena hapa kuendelea na makala hii ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, usiondoke. Naam, karibu tena, tuendelee sasa na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam wameuomba uongozi wao kukaa chini na kuja na mkakati kabambe wa kufanya usajili wa kutisha ili msimu ujao wa mashindano waweze kurejesha heshima yao ya kutwaa makombe, tofauti na msimu huu ambapo wametoka patupu na kuwaacha watani wao wa jadi Yanga wakitamba mtaani.
Saidoni Wazonkiza anapita katikati yao, ni Wazonkiza ndani ya box, Boko anaingoja, giza cross, weka hilo, Pape Ousmane Sakho, bao la pili anajifungia.
Simba ni timu nzuri, Simba ni timu kubwa, na Simba inaeleweka Afrika nzima kuliko hao Yanga wanajitapa, kwa sababu Yanga tulikwenda nao mguu kwa mguu wote kule juu, lakini wameteremka mapema tu, wameteremshwa. Sisi tumebaki kule, tumefika mbali. Ehe, kweli timu yetu ina mapungufu, lakini pamoja na mapungufu, kwanza tunawashukuru wachezaji wetu wamejitahidi pale walipofikia kwenye robo. Pamoja nasema robo si nini, kilo moja si nini, unajua watu wa Yanga bishana mpaka ufe. Hata kadi zao zimeandikwa nyuma, bishana mpaka ufe Yanga. Sasa sisi tunao hao, tumewapeleka mpaka kwenye michezo timu nne hapa, ila wanasahau kwa sababu Yanga ni watu wa kusahau, lakini sisi Simba ni watu wa juu wa mashindano makubwa. Tumecheza mashindano makubwa, wao wameteremshwa, sisi tumebaki kule. Sisi tumecheza na mabingwa na kila mtu anaona kwamba sisi tumetolewa kwa matuta. Matuta haina mwenyewe, hata Renaldo anakosa.
Tulichokipanda na tulichokivuna. Timu yetu ina mapungufu makubwa, inatakiwa tupate usajili uliokuwa mzuri. Mfano wenzetu Yanga, kila idara, kila namba ina watu wawili wawili na wote wanacheza wako vizuri. Lakini Simba akiumia Shabalala, Simba inakuwa fubeki tatu kuna kwa hakuna. Akiumia Kapombe huku ndo watu tunachanganyikiwa kabisa. Akiumia Onyango huku ndo mama tunalia kabisa. Kwa hiyo Simba anatakiwa afanye usajili.
Bila kupepesa macho, Simba tulifeli tangu kwenye usajili wa dirisha kubwa pale. Simba tulifeli pale. Wachezaji tuliowaleta quality yao tofauti ambao tulioizoea wametuangusha. Kwa mfano kama yule Augustine Okwa, Victor Agbani, wote wametuangusha, wamefeli mpaka wameenda kwa mkopo. Kwa hiyo imefikia mpaka tukaenda dirisha dogo tena tumesajili, ndo hao tuliosajili kina Sawadogo, sawa bwana, kina Augustine Okra, wale unawaona wako majeruhi. Kwa hiyo Simba wametuangusha kwenye usajili msimu huu, lakini ndo football ilivyo. Kama sisi tulikaa miaka 4 yote tumechukua ubingwa mfululizo. Kwa hiyo kwenye mpira vitu kama hivyo vinatokea.
Hakuna kingine tofauti na kuleta wachezaji wenye ubora. Simba kubwa brother. Kwa hiyo inahitaji wachezaji wenye level ya Simba. Tusitumie ujanja ujanja. Shida ya Bongo ujanja mwingi kuliko vitendo. Kwa hiyo sisi tunaomba vitendo viwe sahihi kuliko mambo mengine yoyote. Na hapa tunaona kabisa tumefeli wapi. Yaani inaonekana kabisa kwamba Simba tumeteleza wapi. Tulikosa quality kulingana na mashindano tulionayo. Hakuna kitu kingine.
Afisa habari wa timu ya KMC Christina Mwagala amesema muda wowote kutoka sasa wataianza safari ya kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya mechi zao mbili za kumaliza ligi kuu ya NBC msimu huu, wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons na baadaye Mbeya City. Mwagala ameeleza hali ya kikosi ilivyo, huku akiwataja wachezaji ambao ni majeruhi ambao watakosekana katika safari hiyo ya kuelekea jijini Mbeya.
Muda wowote kuanzia sasa timu yetu itaondoka hapa Dar es Salaam na kwenda Mbeya kwa ajili ya michezo yetu miwili ambayo tunakwenda kumaliza ligi, na tarehe 24 tutacheza na Tanzania Prisons saa 10 kamili jioni, lakini pia na mechi ya mwisho tutakwenda kumaliza na Mbeya City. Lakini kwa maana ya maandalizi yote yanakwenda vizuri, na wachezaji wetu wawili ambao hatukuwa nao kwenye mechi dhidi ya Singida Big Stars ambao tucheza katika uwanja wa Uhuru, ambaye ni Andrew Vincent Chikupe pamoja na Baraka Majogoro, wao tayari wameshajiunga na timu na wameanza mazoezi, isipokuwa bado Mateo Anthony na Frank Mkumbo, hawa bado wana majeraha na kwamba huenda katika michezo hii pia wasionekane. Kwa hiyo watu wasije wakaanza kutengeneza scenario kwamba mbona Mateo hatumuoni, mbona mchezaji fulani hatumuoni, Ibrahim Wame na yeye pia aliumia wakati tunacheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Anadhibitiwa tena mali na Oviedo na mimina cross ndani kwenye difiza katika nafasi na chuma ya pili
Kwa hiyo na mechi na Singida hakuonekana.
ni KMC katika yamewaendea vizuri.
Kwa hiyo na huenda katika mechi zote hizi ambazo zimebakia na yeye pia atakuwa hayupo katika sehemu ya kikosi.
Walianza kona fupi kwa hesabu nzuri, Ali Ramadhani akamimina cross ikatengwa kwenye difiza na super sub ambaye ameingia Steve Ziga Masabo aliyemalizia pia ni super sub.
Kwa hiyo nimeona niweke hivi ili watu wasije wakaanza kutengeneza maswali, kwa sababu tunaelekea ukingoni mwa ligi. Timu yetu iko vizuri na wachezaji wana hari, wana morali na wako vizuri kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba mashabiki na wanakinondoni wote wanakuwa na furaha.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya wanawake ya mchezo wa golf Lugalo Ladies Open yatakayofanyika Mei 20 na 21 mwaka huu katika klabu ya gofu ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Akizungumza leo na waandishi wa habari, mwenyekiti wa klabu hiyo ya gofu ya Jeshi la Wananchi Brigadia Jenerali mstaafu Michael Luwogo amesema mashindano hayo yatashirikisha wachezaji wa klabu zote za gofu hapa Tanzania nzima, hususan wanawake.
Golf Club kwa kushirikiana na Chama cha Wanawake Tanzania cha Golf TLGU na pia kwa uangalizi wa karibu wa Tanzania Golf Union tumeandaa shindano ambalo linafahamika kama TPDF Lugalo Ladies Open litakalofanyika tarehe 20 na tarehe 21 hapa kwenye klabu ya Lugalo. Ikumbukwe kuwa klabu ya Lugalo ni klabu ambayo inazidi kukua kila kukicha, na ndani ya familia ya TPDF Lugalo Club kuna wanawake ambao ni wanachama wa klabu na ni wachezaji. Kutokana na idadi yao kuwa kubwa sasa, tukasema kuna umuhimu wa kuwa na shindano maalum ambalo litakuwa mahususi kwa ajili ya wanawake, lakini haina maana kuwa watacheza wanawake peke yao, sababu hata wanawake kwenye mashindano mengine wanashiriki. Kwa hiyo hili shindano litashirikisha karibu wachezaji wote wenye handicap wa golf, lakini hasa hasa waliolengwa ni wanawake.
Nahodha wa klabu ya gofu ya wanawake Lugalo Hawa Wanyenche amesema mashindano hayo yatafanyika kwa mara ya tatu mfululizo na mwaka huu yatatumika kupata wachezaji watakaowakilisha Tanzania kunako mashindano ya Eastern Central Challenge Trophy yatakayofanyika mwezi Novemba mwaka huu huko nchini Rwanda.
Shindano la Lugalo Ladies Open hii ni mara ya tatu litafanyika. Lilianza rasmi mwaka 2001, 2002 na hii 2023. Kwa mwendelezo huo tumekuwa tukiongeza kasi ya wachezaji kuongezeka na performance inakuwa ina improve na ushiriki pia unakuwa unaongezeka. Tunatarajia vilabu vyote vya Tanzania kushiriki kwenye hili shindano kwa sababu pia litatumika kuchagua wachezaji wa national team ikiwa ni mojawapo, na Arusha, Gymkhana, Kili Golf, Morogoro, Mufindi, Dar es Salaam Gymkhana, TPC na sisi wenyewe wenyeji Lugalo Golf Club wote watakuwa wanashiriki hapa. Kwa hiyo weekend itakuwa imepambwa na sura ngeni nzuri na za kuvutia uwanjani, msisite kuja kuchukua picha.
Vikosi viwili vya timu ya mkoa wa Tabora kwenye mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA vimejipanga kuwania ushindi wa kwanza wa jumla kwenye mashindano yote ambayo timu za mikoa 28 zinatarajia kushiriki mwezi Juni mwaka huu, licha ya kuwa na upungufu mkubwa wa kiasi cha shilingi milioni 117 kwenye bajeti yake ya maandalizi. Kutoka Tabora, huyo hapa mwanaspoti Juma Kapipi.
Afisa elimu mkoa wa Tabora Juma Kaponda ameuambia uongozi wa chama cha walimu CWT mkoa wa Tabora kwamba licha ya kuwa na changamoto ya upungufu wa kifedha, lakini mikakati yao kama mkoa ni kuhakikisha wanapata ushindi wa jumla katika mashindano hayo ya kitaifa. Tayari timu ya UMITASHUMTA yenye idadi ya wachezaji wapatao 141 ipo kambini kwa siku 20 kujifua vema kwa ajili ya mashindano ya kitaifa michuano hiyo.
Fedha ambazo natarajia nizikusanye kutoka kwenye kichwa cha mtoto kupitia kwenye capitation ni jumla ya shilingi milioni 117. Sorry, milioni 184. Maanake msingi na sekondari. Na Kenya tutumiza zaidi sisi ni sekondari. Kwa sababu sekondari idadi ya wanafunzi ni kidogo tofauti na primary walao. Kwa hiyo ninapokuwa na milioni 184 kama makusanyo yakawa 100%, jambo ambalo wakati mwingine si sahihi sana. Kwa hiyo kunakuwa na upungufu wa milioni 117. Ndio. Tunataka UMITASHUMTA tushike nafasi ya kwanza. Tunataka UMISETA nafasi ya kwanza.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, kwa niaba ya wote, hadi wakati mwingine, usiku mwema.